Wafugaji hukabiliwa na changamoto chungu nzima, mtazamaji, kutokana na desturi za ufugaji ambazo zinazowafanya kuhamahama kutafuta lishe na hata maji kwa mifugo yao. Hali hiyo imewafanya idadi kuu ya wafugaji kukosa njia za kuwekeza fedha ili kuokoa wakati wa kiangazi mifugo inapofariki. Lakini hali hii imeanza kuonekana ikibadilika hasa baada ya kundi moja la wafugaji kutoka kaunti ya Laikipia kuanza chama cha ushirika. Carol Nderi amerejea kutoka Laikipia kaskazini na hii hapa taarifa yake.
Jamii za wafugaji zina desturi zinazothamini mifugo pakubwa. Tatizo huwa ni pale msimu wa ukame unapowadia na kuua mifugo. Wafugaji huachwa wakiwa hoi. Wengi hawana namna yoyote ya kuweka akiba, aidha kwa kukosa elimu au kutojua manufaa ya kuweka akiba. Lakini haya yote yanabadilika katika eneo hili la Laikipia Kaskazini. Kundi moja la wafugaji wakiwemo akina mama wameamua kuanzisha vyama vya ushirika ili kujiokoa misimu ya kiangazi. Si mara moja mifugo wameangamia nyakati kama hizo, lakini sasa kupitia hela za akiba watanunua tena wanyama.
We teach the pastoralists and educate them on the importance of curbing or reducing the number of animals that are grazed.
Milka Apara alijiunga na chama cha ushirika cha Loreto. Mwanzo kabisa walianza na mchango wa shilingi 50 kutoka kila mmoja na kuendelea kujijenga.
Hata baada ya hiyo wakasema ile mandatory yenu tutaingiza kwa chairs.
Kuweka akiba na chama cha ushirika cha Loreto kinachojumuisha makundi matano kumemsaidia Apar.
Mzee hakuwa anajishughulisha kwa sababu ni msichana, anaona tu ni kawaida, hata kama akikosa kwenda shule anaweza olewa.
Licha ya kuwa kundi la kwanza lilikuwa la kina mama pekee, Peter Kimiiri hakusita kujiunga nao alipoona jinsi walivyofaidika kiuchumi.
Nimejenga hizo nyumba, ni nyumba za kukomboesha. Pesa nilikuwa nikichukua kila mwezi naweka kitu, naweka kitu. Sasa labda wakati mwingine nanunua mabati, polepole milango, simiti, siku moja naamkia najenga nyumba. So mimi naona imenisaidia zaidi.
Changamoto nyingi zinawakabili wafugaji hasa wakati huu ambapo mabadiliko ya hali ya anga yana athari nyingi, mojawapo ni kukauka kwa mto Ewaso Nyiro. Chambilecho wahenga, akiba haiozi. Na hii ndio kauli mbiu jamii za wafugaji zinaagizwa kutilia maanani ili kuweza kujinasua kutoka kwa umaskini ambao huwakumba siku nenda siku rudi. Carol Nderi, KTN, Laikipia Kaskazini.